Wanaume na mwanaume wote ukiwa na usigeli nyumbani, kama hujamtafuna ni dhambi kubwa, kwa sababu usigeli kwa mujibu wa Biblia anaitwa kijakazi. Kwa hiyo ukiwa na usigeli ndani, ujue ni mke mdogo huyo. Unaona mama queen hapo, unaona huyu hapa niko naye hapa, lete mkono kulia bwana, huyu niko naye hapa, tuko pamoja hapa, tunaishi pamoja nyumba moja. Kwa hiyo huyu hapa ni usigeli, huyu ni mke, na wanapatana, tunaishi vizuri. Kwa hiyo naomba hata wewe ulipo, kama una usigeli, naomba ndugu yangu mtafune upate baraka, ili ujue usigeli ni mke, na ili wewe kama umefikia kati haraka haraka, ili kwamba ujue kabisa nabii anatafuna usigeli, ngoja nakula mate kwa kula mate kwa mama. Mapenzi ndo siri, mapenzi ndio yameteka dunia. Kwa hiyo lazima mwanaume uwe na mapenzi unayaweza, na uwe lazima na wanawake wazuri wazuri. Njoo na wewe watu mzuri huyu kanipa mrembo huyu hapa, huyu mrembo wangu amenipa mtoto mzuri. Kwa hiyo ausigeli, ujue ausigeli ni mke. Hebu fungua Biblia yako, Biblia yako Mwanzo, fungua Mwanzo 16, Mwanzo 16, Mwanzo 16. Biblia Takatifu inasema kwamba basi Sarai mke wa Ibrahimu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Ajile. Sarai akamwambia Abrahamu, basi Bwana amelifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nipate uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mke wa Abrahamu, Ajili Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Yaani mke akampa, kama mimi huyu kanipa huyu, mimi sasa hivi nagonga huyu. Kanipa huyu, unaona? Tena mrembo. Leo unakuwa mwanamke mbaya, unamnyanyasa mume wako. Au usigeli mzuri wewe mbaya, alafu unakuwa oh, nyama usigeli tu. Hakuna sehemu Biblia inasema mama mume wa mtu, mume ana mwenyewe. Mume ana mwenyewe. Wewe unasema mume wa mume wangu, mume wangu kutoka wapi? Takuchapa kabisa, nakuchapa na maandiko wewe mama mbaya mbaya. Unajua wanawake wabaya ndio sumu. Ukiona mwanamke mbaya umeoa shetani, utatoa maandiko. Biblia inaendelea. Basi akamuingilia, inasema hivi. Tuanzie vizuri mstari wa Abrahamu akaisikiliza sauti ya mkewe. Yaani Abrahamu mtakatifu akaisikiliza sauti ya mke wake Sarai, mkewe Abrahamu, akamtwaa Ajili Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Ajili, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake akawa duni machoni kwa Bwana. Yaani Sarai roho yake yani aliruhusu mwenyewe jamaa agonge, hapo akaanza kusita sita. Lakini huyu mke wangu, yaani huyu hapa huyu alikuwa usigeli. Alikuwa usigeli kwa mke wangu mwingine ambaye ni Mchaga huko Marangu kwa Msai, ukoo wa Maliki. Kwa hiyo yule mwanamke akanibania huyu, akamwambia wewe huwezi kunibania mimi nagonga. Sasa usigeli mzuri kama huyu usigonge. Nikagonga, eti anasema naenda kwenda, nikamwambia kwenda. Kwa hiyo huyu mke wangu yani akawa akachukua nafasi ya mke. Yeye ndo akanipa usigeli huyu hapa. Akanipa chombo kingine. Kwa hiyo sasa hivi yani roho yangu inazidi kukonka tu. Kwa hiyo na usigeli wangu hapa. Mama. Kwa hiyo haya ni maujiza. Ni maujiza makubwa sana. Kwa hiyo tunasoma andiko lingine. Hebu fungua Biblia yako takatifu ili ujue usigeli ni mke. Fungua Biblia takatifu Mwanzo 30. Naye Raheli, Mwanzo 30 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naye Raheli alipoona ya kuwa amzalie Yakobo mwana, na Raheli alipomwona alimwonea ndugu yake wivu. Unajua Raheli walikuwa wameolewa nyumba moja. Nyumba moja wameolewa mtu na dada yake, tumbo moja.
Kwa hiyo ndio maana nasema hata shemeji yako, unajua mimi mke wangu siku moja akaja mdada yake. Dada yake mwenyewe kamwambia, akamwambia huyu ningegonga lakini bwana hajavutia. Yaani mke wangu ana shida ni siku moja hadi mashemeji zangu mwingine ananiambia huyu vipi gonga tupate baraka. Yaani hii bwana, hii nguvu ya Mungu hii. Huyu mtakatifu huyu bwana. Unamwona jinsi alivyo? Mwanamke mzuri huyu. Huyu ni mtakatifu. Kwa hiyo hii andiko linaendelea. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi badala ya Mungu aliyokuzuia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu. Yaani juu ya magoti, na maana mama anamchukua usikie anakaa naye kwenye magoti yake hapo anamkabidhi baba, piga. Yaani Biblia bwana ina kila kitu. Juu ya akasema yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana. Biblia hiyo. Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo mwana. Hii ni Mwanzo 30. Mwanzo 30 mstari wa kwanza mpaka usome mpaka wa 10. Na ukisoma Biblia takatifu ina kwenye amri ya 10 inakwambia usitamani mke wa jirani yako wala mjakazi wake. Kwa hiyo usigeri wa mtu hataki kutamaniwa na mtu mwingine. Kwa hiyo unatakiwa wewe baba ndani ya nyumba ndio upige. Sasa unakuwa na usigeri unaangalia tu. Kuna bwana mmoja nilikutana naye kachoka. Nikamwambia nini bwana? Sema bwana naumwa. Naumwa nini ndugu yangu? Sema basi tusielewi. Nikamwambia niambie mimi nabii nitakusaidia. Bwana ndugu yangu pressure, si nini kisukari. Nikamwambia bwana sikiliza. Wewe umekaa muda gani hujatembea mwanamke mzuri afu